Ya leo, jina langu naitwa Dr. Matofali, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kinywa na meno. Napatikana katika kliniki zetu za Daktari Mfipa Dental Clinic, lakini pia napatikana katika hospitali ya Kitonka Medical Hospital iliyopo maeneo ya Gongo la Mboto Mzambarauni. Siku ya leo napenda kutoa elimu kidogo juu ya swala la watoto ambao wanaota na meno au meno kuota kwa watoto kabla ya wakati ambao tumezoea ni ule wa kuanzia miezi 4, 5 na kuendelea. Mtoto anaota aidha meno au jino moja akiwa na umri wa mwezi mmoja, miezi miwili au chini ya umri huo. Hilo swala lipo, linatokea kwa baadhi ya watoto, sio halitokei mara kwa mara, na takwimu zinasema kwamba ni tatizo ambalo linatokea aidha kwa mtoto mmoja kati ya watoto wanaozaliwa wazima, watoto 2000. Lakini kitu ambacho nimependelea kuweza kuelezea kwa jamii ni kwamba hili tatizo ni tatizo la kawaida, linatokea. Wengi wamekuwa wakiamini kwamba mtoto akizaliwa na meno aidha ni mtoto wa ajabu, na katika baadhi ya familia nyingine au katika koo tofauti tofauti hapa nchini kwetu Tanzania, wengine wanaamini kwamba mtoto anakuwa ni nabii au anakuwa ni mtoto ambaye ana miujiza, swala ambalo sio kweli. Tatizo la mtoto kuzaliwa na meno au jino au meno kuota kabla ya wakati wake ni tatizo ambalo mtoto linamtokea kipindi kile mtoto akiwa anaendelea katika hatua zake za ukuaji, kipindi cha ujauzito. Mtoto anapokuja kuzaliwa anazaliwa aidha na jino au meno. Na mara nyingi jino la namna kama hiyo linakuwa ni jino ambalo ni halijakomaa, yaani inamaanisha kwamba linakuwa na kwanza linakuwa na rangi ya tofauti na meno mengine ya utoto. Inaweza likawa na rangi ambayo inaelekea kwenye pink, lakini wakati mwingine yanakuwa na rangi ambayo ni ya brown. Sasa mara nyingi watu wakiona kitu kama hicho wanashtuka sana, wanatishika. Lakini ni kitu cha kawaida. Nataka niwahakikishie hivyo kwamba ni kitu cha kawaida, na ukiona kitu kama hicho kimetokea katika familia yako, mtoto kama huyo hamtakiwi kumtenga au kumuona kama ni mtoto wa ajabu. Na jino la namna kama hilo mara nyingi unakuta ni jino ambalo linakuwa linacheza cheza, na kama nilivyosema linakuwa na rangi ya tofauti na meno mengine. Sasa njia ambazo unatakiwa uweze kuzifuata kama hali ya namna kama hiyo ikitokea kwa mtoto, inabidi uweze kufanya vitu vifuatavyo. Kabla sijafikia huko, kwanza madhara ambayo yanaweza yakampata mtoto akiwa na jino kama hilo au mama ambaye ananyonyesha. Mara nyingi mtoto kama amezaliwa na jino linacheza cheza, wakati wa kunyonya anakuwa anajing'ata, yani lile jino linakuwa linamuumiza, linaweza ikawa linamuumiza chini ya ulimi au linakuwa linamuumiza mama mwenyewe anapokuwa anamnyonyesha mtoto. Hasa yale meno yanayomuumizaga mama kama akiwa anamnyonyesha mtoto ni yale ambayo yanaota kabla ya wakati. Sasa kwa hali kama hiyo, sisi madaktari waga tunashauri hilo ya mama au mlezi uweze kumfikisha mwanao katika kituo cha afya au sehemu ambayo kuna huduma ya kinywa na meno inatolewa. Na sisi kama madaktari waga tunashauri jino kama hilo liweze kutolewa kwa njia za kitaalamu, yani maeneo ambayo ni salama zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wanafanya mtaani. Sijui wengine wanaamini wanaenda kufanya matambiko na masuala mengine ya imani ambayo taratibu yanakuwa sio mazuri kwa afya ya mtoto. Kwa hiyo tunashauri kama imetokea kitu kama hicho katika familia yako au kwa jirani ukasikia, mshauri aweze kumfikisha mtoto wa maeneo ya kliniki za meno ambazo au sehemu yoyote ambayo wanatoa huduma ya kinywa na meno, ili kusudi mtoto aweze kuhudumiwa, tofauti na vile ambavyo wengi wanakuwa na imani ambazo sio sahihi. Nashukuru.